Peace energy people. Je, unamilikiwa na unavyovimiliki ama unavimiliki wewe? Chukua nyumba yako, gari yako, simu yako, pesa yako, nguo yako, vinakumiliki wewe. Na kama unamilikiwa na hivyo vitu, wewe bado umelala usingizi wa giza. Ni vipi? Hivyo vitu vinatutoa katika ubinadamu wetu. Gari yako mtu akiscratch tu, uko tayari hata kuua. Nguo yako mtu akitia tu madoa, uko tayari hata kutukana, kupigana. Hiyo simu yako mtu tu akiichukua hata akaishika tu, uko tayari kufoka, kuripuka. Yaani umejipatia mamlaka kwamba hivyo vitu ni vyako. Kumbe hivyo vitu ndio vimechukua mamlaka na vinakumiliki wewe. Wewe ndio unamilikiwa na hivyo vitu. Ndio maana unakosa ubinadamu, utu, upendo na ukarimu ukiwa katika hali ya kudhoofika, kukwazika ama kukorofishwa endapo mtu atatumia hivyo vitu vyako vibaya. Ushakuona mtu anachukua simu yako anaipiga chini, unaweza hata ukaua. Ushakupiga picha mtu gari yako anachukua msumari anaikwangua, uko tayari hata kuua. Mtu nyumba yako umepaka rangi nzuri, mtu anapita na kuangua, uko tayari hata kuua, nakwambia. Yaani mpaka unaapa mimi nitaua mtu. Yaani hata kochi lako lile akija mgeni ambaye nguo sio safi akikalia tu, yani unatamani umnyanyue. Hata chakula chako yani ukipika kama hujampangia mgeni akigonga tu mlango au ukisikia watu wanakuja tayari ushaanza kufura. Hivyo vitu na maana vinakumiliki na viko vingi ambavyo vinakumiliki wewe, lakini hujui kama unamilikiwa na hivyo vitu. Umevipatia nishati, umevipatia umuhimu kuliko binadamu, umevipatia nguvu kuliko upendo, umevipatia nguvu kuliko kujali, kuliko kusamehe, kuliko kuachilia. Yaani umevipatia hivyo vitu nguvu kuliko utu na thamani ulizonazo wewe. Sasa nani anamiliki mwingine? Wewe unamilikiwa na hivyo vitu. Wewe unakontroliwa na hivyo vitu. Yaani hivyo vitu ndio usukani wako wa maisha. Na ndio maana baadhi yenu hamwezi kuishi bila hata simu dakika 5. Huwezi kuishi bila hata TV dakika 10. Huwezi kuishi bila chips mayai. Huwezi kuishi bila Fanta, bila Coca-Cola. Kwa sababu hivyo vitu vinakumiliki tayari. Yaani vinakucontrol hivyo vitu. Sio wewe mwenye nguvu, isipokuwa hivyo vitu ndio vyenye nguvu. Sasa ili ujitoe katika huo kukontroliwa, kumilikiwa na hivyo vitu, ndugu yangu, anza meditation. Fanya mazoezi ya yoga ama fanya mazoezi yoyote ambayo ni mazuri, lakini fanya meditation. Meditation itakusaidia kuondoa hizo programs za kukontroliwa, za kumilikiwa na hivyo vitu. Meditation itakuondolea hayo mawazo ambayo umeyajaza kuhusu hivyo vitu. Meditation itakuondolea hizo takataka ambazo umejaza, imani ambazo umejaza, fikra ambazo umejaza kuhusu vitu unavyo, by the way, vinavyokumiliki. Kwa sababu hakuna ambacho unakimiliki kama bado hujaamka. Kama bado unamilikiwa na vitu, bado upo kwenye usingizi mkubwa sana. Tafakari maisha yako. Je, unamilikiwa na vitu ulivyo navyo? Yaani vinachukua attention yako, vinachukua muda wako, vinachukua nishati yako, vinachukua utu wako, vinachukua ukarimu wako, vinachukua upole wako, vinachukua utulivu wako, vinachukua msamaha wako, ama unavimiliki? Utagundua kwamba asilimia kubwa kubwa 90 mpaka 100 hivyo vitu ndio vinakumiliki. Yaani bila hivyo vitu huna amani, huna furaha, huna upendo, huna faraja, hujisikii kama uko hai bila hivyo vitu. Fanya meditation. Suluhisho unalitafuta, fanya meditation. Utakuja kunishukuru siku moja. Peace.